Ng'ang'ana, unapohisi unapata mapenzi, ng'ang'ana, unaweza kwa yakauke machozi, ung'ang'ana, yeah, ung'ang'ana.
Vitu ambavyo vimenijenga mimi mpaka kuwa mwandishi mzuri, kwa sababu kwanza nafikiri ni ile kusikiliza sana nyimbo za watu na kule kuclaim nyimbo za watu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kama huyu ampata wapi hili neno? Unajua zile hata hili neno ampata wapi? Ikanifanya mimi nisome sana vitabu, niwe nasoma vitabu, niwe nikitembea nafikiria. Ninaweza nikakaa hata hapa nikawa naangalia, nakiangalia hichi kiti, kwa nini hapa wameweka hivi vitu vya dhahabu? Kwa nini labda wasingeweka mchanga? Mchanga usingekaa hapa. Kwa hiyo unaweza kupata neno kwamba huwezi kutengeneza kiti kwa mchanga. Tayari neno unaliweka, lakini unafananishia kitu fulani. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio the way mimi nilivyoanza kupata maneno, lakini pia nasali sana. Mimi kuna kitu nimekizoea ambacho nikifanya bila hicho siwezi kutoa hit song au siwezi kuandika wimbo mzuri. Yaani nimezoea kuwa nikipata beat lazima nipige goti chini nimuombe Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, kuna hii beat nimepata, naomba unisaidie melody mpya, maneno mapya, style mpya, naomba sana Baba Mwenyezi Mungu unisaidie. Kama nisipofanya hivyo nashangaa mwenyewe inakuwa ngumu. Sipati melody, sipati nini, lakini nikisali unashangaa vitu vinamiminika tu. Unapata melody mara hii, mara hii, mara hii. Na kitu ambacho watu hawajakijua, ni kwenye nyimbo zangu mwenyewe, hata nyimbo za watu wengine naandikaga verse mbili mbili. Na kuwa na melody nyingi sana. Na mara nyingi huwaga nabishana sana na maproducer kwenye melody. Na kuna vitu ambavyo navitegemea kwenye uandishi wangu. Naweza nikaandika, nikatafuta vitu vitatu. Natafuta melody kali kushinda zote. Natafuta maandishi makali kushinda yote. Natafuta style kali kushinda wimbo wote. Unaona? Kwa hiyo ukisikiliza kuna sehemu jamaa anaandika hapa. Kwenye huo wimbo mmoja kuna sehemu utasema hii melody ni kali. Unaelewa? Kuna sehemu utasema bana baba jamaa kapika hii style sijui kaitoa wapi, unaona? Kwa hiyo kuna hivyo vitu vitatu navizingatia sana kwenye wimbo. Na ndio maana unakuta nyimbo zangu mtu akisikiliza ana enjoy. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapa nitabadilika, nitakuwa melody kali hapa, style kali hapa, maandishi makali. Kwa hiyo mara nyingi huwaga namuomba Mwenyezi Mungu sana nipe melody kali.
I say do like I do, shake like I do, do like I shake and now shake like you do. Usawa huu, simama dede, nyonga nyonge, ukidema jichenge.
Mimi sina matusi kwa sababu ya kwanza wazazi wangu ni mashabiki zangu. Hiyo ni sababu ya, kwa sababu kila nikitoa wimbo lazima baba yangu atanipigia simu. Naomba nitumie wimbo. Sasa nikiandika na kila nikitoa wimbo baba yangu lazima ajue. Unaona? Lazima ajue. Sababu anakaa kwenye TV, anakaa kwenye nini. Bana, nitumie wimbo. Nimepata shida sana kwenye uno. Nimepata shida sana. Mwanangu, nimeona wimbo wako mpya. Video kali, unaelewa, lakini nawaza sasa kwenye sehemu nilizoandika andika vile inakuwaje. Unaelewa? Kwa hiyo mimi napenda sana yaani wazazi wangu ni mashabiki zangu. Kwa hiyo ina maana waga na wawaza, ndio maana hata video zangu ukiangalia yaani ziko simple. Yaani mtu yeyote unaweza kukaa naye ukaangalia. Yaani sebuleni umekaa na wazazi wako ukaangalia. Kwa kuna vitu vingi sana waga naviangalia. Waga sipendi sana wazazi wangu niwaache kwenye ushabiki. Na ni watu ambao waga wananishauri sana vitu vingi. Ndio maana unakuta mimi labda huko mbele yaani ukuti labda si na mama vitu vingi, si maelezo, si unajua zile. Sababu sawa, mwisho wa siku muziki unatakiwa ujibrand, ufanye vitu kama hivyo. Lakini waga naona nifanye tu muziki mzuri.
Anasema baby, oh, usiniache, hey, unaweza ukaenda ukitaka kurudi washakuwai. Oh mami, oh, oh, usiende.
Yo, ebana inakuaje? Mimi naitwa Foby, au sio? All the way from Songtown, Songea, Ruvuma, Mbesa, au sio? I am the next MVP. Yeah.
Baby minister, baby minister,